Ni kisa cha kutamausha ambacho kimewaacha wazazi wakiwa na mshangao.
Kujeni maboys. Kujeni.
Kutoka jana wamepiga kambi hapa kutaka majibu kuhusiana na kifo cha mwanao aliyekuwa kidato cha nne akijiandaa kufanya mtihani wa kidato cha nne KCSE.
Akaniambia kwamba ametumwa school fees. Cha kumuuliza nilimuuliza mbona mwalimu mkuu hajaweza kunipigia simu communicate kama mnaenda nyumbani. Akaniambia mama, hapo sijui, itabidi umpigie simu. Wakati alikuwa pale nikamwambia basi rudi shule, nitaweza kumpigia nini? Rudi shule alafu nipe mwalimu mwenye ako on duty. Niongee na yeye alafu kama ni pesa nitumie principal. Akaniambia sawa, nitangojea. Baada ya kama lisali moja hivi nikaona principal amenipigia simu, akaniuliza niko wapi, nikamwambia niko nyumbani lakini nasafiri kidogo. Akaniambia nisisafiri, niweze kukimbia shule ama nitume mtu. Nikamuuliza kuna shida gani? Akaniambia hapana, wewe kimbia shule ukajue nini ilitokezea huko.
Kulingana na mwalimu mkuu huyo, hii ni kutokana na taratibu za Wizara ya Elimu kwamba mtu yeyote hafai kuruhusiwa shuleni wakati mtihani ukiendelea.
Fungulie gate baba, na nilikwambia jana. Haturuhusiwi kuingia, si nyinyi mlikuwa na mtoto hapa shule?
Si principal amesema amekupigia.
Kulingana na polisi, Abel Mwendwa anadaiwa kuzama katika dimbwi hili muda mchache baada ya kutoka shuleni. Hata hivyo, kupitia njia ya simu, mwalimu mkuu wa Katelembu Center of Excellence anasema Abel ni kati ya wanafunzi watatu waliotaka kupewa fursa kwenda nyumbani kuchukua baadhi ya stakabadhi za maandalizi ya mtihani na vilevile wakashauriwa kuwakumbusha wazazi kuhusiana na karo ya shule. Hii ni kulingana na taratibu za Wizara ya Elimu kwamba mtu yeyote hafai kuruhusiwa shuleni wakati wa mtihani. Wazazi waliojawa na jazba walitaka kufunguliwa kwa lango la shule wakitaka majibu, ila mlinda lango alidinda kuwaruhusu.
Mtoto wenyu alienda hivi. Unajua ni vizuri kuelezea wazazi. Eh? Mbona wakati wanataka pesa wanatufungulianga hii gate, tunaingia tunawaletea pesa. Na wakati mtoto anapotea wataki tuingie. Kwa nini? Ah, hiyo si haki.
Kulingana na walioshuhudia.
Senye anasema asaidiwe, hivyo ndivyo anakunywa maji. Akiongea maji na hii anaendelea na kukunywa maji.
Polisi hata hivyo wanachunguza tukio hilo. Electin Odera, K24 TV.